Haya, mimi leo hii mwanamke wangu ni Yanga, nafika nyumbani ananicheka, nitakuwa na amna. Mimi nachokisema hivi, wajitathmini uongozi. Kama umeshindwa uache, sio lazima. Kama wameshindwa waondoke, waache timu, wachukue watu wengine. Sio tatizo. Yaani kwa wachezaji
Mchome usisahau, waambie leo kama midfield wenu namba 6 kapaka bleach aonekane Pacome.
Yani wachezaji hawali chakula vizuri, hawapati fitness nzuri, hawapati usingizi. Shida ni nini? Dakika ya kwanza timu inaanza imechoka. Yaani ikiingia tu uwanjani imechoka. Unajua kwa Mkapa Simba tuna historia kubwa sana. Tuna rekodi mkubwa sana Afrika. Hakuna timu inayokuja wako kwenye mazoezi wanacheka kama ASEC Mimosas. Unajua kwenye mazoezi walikuwa wanacheza jana. Mazoezi ya mwisho wanacheza na mziki kabisa, yani kama wako home. Walikuwa wanacheza jana. Mimi ile pale ikanishtua kidogo kwa sababu jamaa wana confidence. Lakini niliposikia kauli ya msemaji kwamba mtakuja na hasira, mtaondoka mnacheka. Nikaona fresh, ngoja nije. Na leo naondoka na tabasamu.
Furaha unayo.
Furaha, si msemaji alisema tufanye hivyo. Sisi tunafuata maagizo, ametuita uwanjani tumekuja, akasema muondoke mnacheka, tunacheka.
Hiyo nguvu ya kucheka mnaitoa wapi?
Kwa msemaji.
Sio kwa timu.
Msemaji yani sasa hivi anayefanya kazi yake 100% ni Ahmed Ally peke yake.
Wengine walobaki
Wengine wote wamechoka. Sio uongozi, sio wachezaji, sio nani, wote wamechoka.
hadi mashabiki.
Wote tumechoka. Yaani Ahmed Ally, mimi hapa naweka bando namsubiria, hakosi cha kuongea. Atatupa moyo, tutakuja tena. Kawaida.
Na mkirudi hapa mnaendeleza kwa Mkapa.
Labda una voice kwamba wachezaji wamechoka au mshahara wapewi.
Kipigo au suluhu. Yaani inavyoonekana pale Simba wachezaji aidha wana mgomo.
Tumeyataka wenyewe.
Yaani mimi nikifuatilia hili swala naona wachezaji wana mgomo.
Tumeyataka.
Haiwezekani nyumbani mnacheza vile. Kusababisha niongee kwa hasira wakati amesema tucheke. Huwezi kuondoka nyumbani hivi unacheza hivi kwako, hii ni makundi. Unaenda kwake ASEC Mimosas anakufanyia, utaenda kumfunga kwake. Wewe unashindwa kushinda nyumbani kwako. Hapa kwa Mkapa ni nyumbani, hapa ni machinjioni. Hii Simba yetu hii ina shida gani jamani? Au tumlete mganga aje aiombee? Au tumwambie Mange Kimambi, Mange ichambe Simba, au tufanyeje? Au tumwambie Roma, Roma, Roma tunga wimbo kwa ajili ya Simba. Shida ni nini? Tunakuja uwanjani, tunaumia. Tukija kwenye mechi za Yanga wanasema mamluki. Sasa tufanyeje?
Kumbe mnafuata burudani.
Burudani, Yanga akicheza, Yanga jana kafungwa. Umeona kuna mshabiki analalamika. Kwa sababu gani kafungwa? Lakini mpira kaonesha. Kaonesha burudani. Kila kitu kaonesha, yani kamiliki kila kitu pale kasoro magoli tu. Wakapigwa salasa wakarudi. Lakini ni shoti waliongoza kila kitu.
Mbona mnalalamika sana na msimu mliopita mlipoteza mbele ya Raja hapa kwenye makundi, lakini hivi leo mmeondoka na alama moja lakini.
Yani Simba hii inakatisha tamaa. Alama moja nyumbani. Kinachofuata unaenda huko.
Mnaenda Botswana.
Angalia kundi kwanza, madam.
Yani kwanza sikiza kwanza, kundi tulionalo ni gumu. Ushanaelewa? Ina maana hizi pointi tatu za leo zingetuhakikishia yani ingetua hata morali. Mimi nadhani mechi ya leo ilikuwa ya kuamua uongozi ubaki au uongozi uondoke. Hii mechi ya leo wameshapata wenyewe.
Kwa majibu mmepata.
Mimi sikufichi mwanangu. Mimi Simba ikicheza nitakuja, na wakiumia tutaumia wote kama hivi. Lakini ndugu zangu wananchi, naomba msiniache.
Hatukuachi, si tupo.
Hapa na wakati mgumu.
Tupo. Na hapa ipo, na hapa ipo siwazi.
Na kocha mpya ambaye anakuja, unadhani utakuwa ni mwarobaini nyinyi kufanya vizuri?
Nini?
Kocha mpya.
Kwani shida ya Simba ni kocha? Wachezaji wamechoka. Mimi nasemaga wale wachezaji wote, yule kocha aseme mwenye umri kuanzia miaka 30 aondoke kikosini, watapiga thank you kikosi kizima.
Hadi Chama.
Sasa Chama yule sana 45.
Mbona mnamkataa mwanenu?
Shida ni nini? Simba hatuna uwezo wa kusajili wachezaji vijana, unafuata majina, wachezaji mastaa, waloshaini ndio unawataka waje hapa. Wanakuja washachoka.
Lakini msemaji alisema kwamba kuna mzee anakuja atazima umeme Dar es Salaam nzima. Vipi, imekuwaje katika huo mchezaji huyu?
Mimi naona umeme bado una nani huyu Chemaloni?
Ndio.
Chemaloni leo bana, nimekumbuka. Chemaloni leo kacheza namba 6. Hii Simba ina mambo ya ajabu.
Sana.
Chemaloni beki anaenda kucheza namba 6. Ngoma namba 6 anaenda kucheza namba 10. Saido namba 10 anaenda kucheza winga.
Kanuti anakaa benchi.
Kanute anakaa benchi. Chama anakaa, yani oh my God.
Yaani Chemaloni za namba 6.
Yani hii Simba.
Lakini si kocha mpya ndio anatengeneza kikosi chake.
Yani kama huyu ndio kocha ndo amepanga hichi kikosi.
Benchika au Benkinyanya?
Yani mwanangu, hii Christmas ndio inakuja, hatuko naye.
Pasaka.
Kama ndio hichi kikosi cha leo kapanga yule kocha mpya.
Kocha mchovu bwana, kocha kaingia usiku.
Kocha bado.
Kocha aliaminiwa, si ndo kapanga kikosi cha leo.
Kocha katangazwa jana usiku. Kadena na Matola ndo walikuwa na
Kadena sio kocha wa wachezaji.
Ni kocha wa magoli.
Yule ni kocha wa magolikipa.
Mimi nilijiuliza swali, kocha wa magolikipa anaweza akapanga kikosi? Alichopanga leo mmekiona?
Mchome na yule leo Kadena angeweza hata kumweka Alisalimu midfield. Kama kaweza kumpanga nani? Che Fondoh Malone kiungo namba 6.
Eti namba 6 Ngoma akacheze namba 10. Inashindikanaje labda yule Ayubu Lakledi kuwa forward? Inawezekana. Haya ni mambo ya ajabu, mimi sikufichi. Simba yetu inazingua na wanachotakiwa kufanya watoe majibu, shida ni nini?
Unatamani muanzie wapi sasa? Unatamani muanzie wapi?
Yaani sisi Simba tulikofikia sasa hivi ni pagumu sana. Hamna pa kutamani, wachezaji wajitathmini,